Lakini sana sana hapa kuna kuanga vita, na ndio hiyo group wamejifanya wako na groups nne, na hiyo groups hawakuwa wanaonana macho kwa macho, wako na shida. Ndio tukawaita ama nikawaita tukiwa na DCC wote, kikundi yote. Ilikuwa vita hata kuwashikanisha, lakini tuliweza kuwashikanisha, tukawaambia juu mnaongea mambo ya shamba moja inaitwa Ngati, na tunataka suluhisho, lazima mshikane. Hii kikundi lete mwakilishi wako, hii kikundi, hii kikundi. Tukawa na hiyo kamati ya watu 15. Kuna wale wanaongea mambo ya boundary, hii boundary ya counties, kuna wale kuna shamba imegawa, title imetoka, wanasema hawataki hiyo title. Kuna mtu alipewa title na akajenga na hawataki hiyo, anasema ifurushwe. So nikaona lazima tuende ofisi, ndio tukaketi na PS na officials wake, director wa survey na nani, ndio aelezwe what is possible. Kuna hii shamba. Sasa kitambo hiyo tungoje waziri akuje hapo katikati, ikawa threat. Chief ameandikiwa threat ya kwamba atauawa, na kwa sababu maafa imefanyika hapa, hata hapa kuna survey aliuawa akija kufanya kazi. Ndio tukasema wacha tuje tutangulie, tuambie iye timu walichagua, tumeenda tulifanya hivi, alafu naye DC aje address hiyo mambo ya insecurity. Kwa hivyo hii mzozo ya shamba bado, lakini tunatarajia tutaifanya kwa sababu waziri alisema atakuja. Unajua tumeanza, itategemea waziri atapatikana lini, na vile umesikia nikisema bado ninafuata. The process has started na hatuachi mpaka iishe. Kusema mugawe mara ingine na iligawa na kuna title, unajua hiyo ni wishful thinking, haiwezi fanyika. Lakini mimi nitafuatilia mpaka hii kitu sasa tumalizane naye. Tukifanya campaign, wanasiasa wanakuja hapa, kuja hapa kuambia watu kuna watawasaidia. Alafu hao madirector wanapewa tu pesa hivi. Tunataka isipige siasa tena hii shamba. Kila mtu apate mahali yake na aridhike.
Kama kuna mtu alikuwa anatisha chief kwamba ana haki ya kumuondoa uhai, huyo mtu ametisha serikali yote. Hata chief ametisha, DC ametisha, ametisha sisi wote. Sasa aanze na kwangu, asianze kwa chifu, akuje aanze na mimi. Kichwa yangu haiko mbali, ndio hii tu, uanze nayo ndio ukujie ya chifu. Amuuliza nyinyi, kwa sababu wewe ndio umekuwa ukiongoza hiyo shamba ingine na chama ni akiwa hapo, kuna shinda tukija na surveyor ile kitu hatutaki ni surveyor private. Tukija na surveyor ya serikali na nyinyi tuwaambie watafute wenu wa confirm hiyo mipaka iko shida, waka confirm hakuna shida. Ama Olelidi ulisema namna gani? So siku tukisema itakuwa, hatutawaita baraza pale. Hiyo si ni kazi ya serikali kuconfirm mpaka. Kwani wewe ni surveyor utakuwa unataka kuconfirm nini? Sisi tutakuja tu confirm na tutaita viongozi wawili watatu wa kuona kile kitu tunafanya.
Hii mashamba imetoka wapi? Mimi kwa mfuko wangu ama ambaye isipokuwa nilikuwa sijabeba hizo ballot, niko na number, I mean ballot ambayo inasema niko namba 681 na members wa Ngati ni 581. Kwa hivyo between me the original member ni watu 100. Na ukiangalia zaidi kuendelea mpaka hiyo mashamba zingine zote tuliweza kukusanya na tukaona kwamba ilikuwa ballots 860. Hiyo ndio tulipeleka kwa DCI Nairobi na kesi ikaanza. Mapendekezo yetu ni hiyo shamba ipasuliwe, hii ya B kuanzia Mara kwa Mlima na Ngonyomu, yote iingie pieces 581 kama vile member wametosha. Naona vizuri vile sasa minister ametushikisha hiyo kazi, naona shida yetu itaishia hapo. Isipokuwa sasa hapa ukiangalia sana na uweze kuunderstand watu vile walivyo, ni kwamba sasa kuna watu ambao wameona hii mambo imekuwa imeenda vizuri sana na wanataka pia wafuruge vile ofisi ya Ngati inafanya kuwe na uchaguzi juu wako na hamu na uchaguzi.
Hii shamba ile ukweli watu hawakubali kuongea ni hii. Hii shamba ambaye ni tatu, sehemu tatu iligawiwa.
Si ni mtu kama mimi alipewa? Karanja alikuwa na watu yake. Hao wengine walikuwa na watu yao. Hao watu walichukua nini? Title deed. Wako na title deed, hata saa hii mimi sijui. Na hiyo ndio kile kinatuuma sana. Kwa nini tunasemaga title deed ilikanzuliwa? Wewe huwezi kusimama hapa uniambie ilikanzuliwa aje? Juu tulienda tukaongea kwa CS, tukampea mashida yetu, ugawaji ya shamba ilikuwa mbaya, juu members walikuwa wengi kutushinda. That thing ilikuwa imepewa, ilikuwa imeshukuliwa ma titles.